Hiki ni kipindi ambacho Simba pamoja na Yanga wako katika michuano mikubwa kwelikweli hapa barani Afrika. Nami nikwambie tu kwamba kila hatua kwao imekuwa ni hatua ya muhimu zaidi. Hakuna kitu ambacho kitawakasirisha na kuwavunja mioyo mashabiki wa timu zote za Simba na Yanga pale ambapo watakapoona timu zao zimeshindwa kuvuka katika vile vivuko vyenye heshima kubwa. Mimi nikwambie kabla sija kuwekea mada hii mezani hapa na yale ambayo yaliyojiri siku ya leo kwenye masuala mazima ya kimichezo na uchambuzi zake, basi nikukumbushe tu kwanza, hakikisha umejiunga nasi hapa kwa kugusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe ili usipitwe na kuachwa na habari moto moto zinazozidi kujiri kwenye viunga vyote vya kimichezo. Sasa tukianza na klabu ya Simba, tunafahamu kwamba hivi sasa wamemrejesha mchezaji wao Mohamed Bajaber mwenye asili ya Kikenya. Mchezaji huyu aliyetoka kwenye majeruhi mazito, ambapo mpaka hivi sasa kumekuwa na mkanganyiko baina ya wachambuzi pamoja na mashabiki. Wengi wamekuwa wakisema kwamba Bajaber bado hajapata ule sustainability, yani hajapata bado strength, hajakaa poa sana kurudi kwenda kukabiliana katika michuano hii mikubwa hapa Afrika. Lakini baadhi ya watu wapo wanaosema kwamba Bajaber yuko vizuri, ameshakaa sawa, lakini pia anafaa kwenda naye kujumuika na wachezaji wenzake kuitetea na kuipa pointi za msingi timu yake ya Simba. Sasa kwa hayo yote bado kuna pingamizi za hapa na pale kama unavyojua mashabiki huku mitandaoni, lakini kwa upande wa Yanga wao pia wamejipanga vilivyo. Yanga wanasema kwamba wataenda kuonyesha ule ukubwa wao kwa vitendo, si tu maneno yamekuwa yakizungumzwa kwamba Yanga ni kubwa, timu kubwa, daima mbele nyuma mwiko. Sasa hivi wataenda kushow vitendo kabisa kwamba Yanga ni timu kubwa na daima ni mbele, hawawezi katu kurudishwa nyuma.